Kanisa linakubaliana na mauaji. Basi tuachane na Biblia. Biblia inadanganya. Hii vitu havipo, haiwezekani kuwe na kanisa afu watu wauawe. Haliwezi likawa ni kanisa. Kanisa linauawa na wanaangalia. Biblia inachanganya sana bwana, itakuwa ni uongo. Twende Zekaria 3. Nataka tuone kama kweli shetani anaweza akaja ibadani. Mambo ya ajabu, unajua mimi nimekaa chini nawaza. Ya unajua ni maswali najiuliza, unajua. Inawezekanaje? Mimi naongelea Ayubu. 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 Ayubu, ni Ayubu. Nimesema wapi? Tusome Ayubu. Naomba tuone, je, shetani anaweza akaja ibadani? Tusome Biblia. Tusome Biblia. Tuache neno la Mungu lifanyeje? Tusome ya kwanza hiyo 1 2 3. Tena kulikuwa na siku au wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha. Wamekwenda kula ni ugali ni ubwabwa mbele za nani eti? Nini kanafuata kaneno? Kama ni unafiki, shetani ni mnafiki. Mimi nakuuliza, subiri kidogo. Unakwenda shetani ana upande wake. Anakujaje kusali nyumbani kwa Bwana? Ndio utajua kabisa maandiko haya ni ya ajabu sana. Sasa unaweza usielewe hii, acha nikupe nyingine. Twende Ufunuo sasa. Ufunuo ndio utachoka. Maandiko yanasema kwa maana najua mahali pale ukahapo. Yaani shetani ameshaweka hadi kiti. Sio kwamba anatembea. Hapa si Biblia inasema akajihudhurisha. Hii Ayubu ni shetani akawatembelea. Yaani na yeye kuna ibada zingine huwa hayupo. Ila hii ya Ayubu. Ila ile sasa, ile ni hatari. Ile ya Ufunuo shetani amehamia kabisa. We yaani inawezekana hata wakiitisha labda sadaka za kutegemeza mtumishi anatoa. Tunapanua choo anachangia. Kwa sababu ana kiti. Ana kiti. Ni Ufunuo ngapi hiyo? 2:13. Na pajua ukahapo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu. Aliyefanyaje? Wapi? Kanisa linakubaliana na mauaji. Basi tuachane na Biblia. Biblia inadanganya. Hii vitu havipo, haiwezekani kuwe na kanisa afu watu wauawe. Haliwezi likawa ni kanisa. Kanisa linauawa na wanaangalia. Biblia inachanganya sana bwana, itakuwa ni uongo. Twende Zekaria 3. Nataka tuone kama kweli shetani anaweza akaja ibadani. Mambo ya ajabu, unajua mimi nimekaa chini nawaza. Ya unajua ni maswali najiuliza, unajua. Inawezekanaje? Yaani watu kwanza Mungu hajakataa kwamba hawa ni wake. Ukianzia kwenye Ayubu anasema wana wa Mungu walipojihudhurisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema shetani usipompinga lazima aje. Yaani kanuni ya Mungu ili shetani asije, mpinge. Ili usipompinga, hata usipompa mwaliko anakuja. Yaani tabia ya shetani ni kwamba yeye kokota ambako hakuna kibao huruhusiwi kuhudhuria. Yeye akisipona kibao anamaanisha karibu. Kwa hiyo ndio maana maandiko yakasema ili uhakikishe shetani aji kusali, aji ibadani kwako, mpinge. Mpinge. Mpingeni shetani. Ila ukisema hivi, mimi sina tatizo, mimi siongei lolote, mimi si ya, ah. Twende Zekaria 3. Kisha akanionyesha nani? Amefanyaje? Malaika wa Bwana sidhani kama anakaa tu barabarani, lazima kuna, kama ni malaika wa Bwana anakaa karibu na Bwana wake. Na shetani naye Shetani yuko ibadani. Huyu mtumishi ana hadi malaika. Lakini shetani anasema kanisani kwenu na mimi nakuja. Sasa ili ujue kwamba ni uweponi mwa Mungu, endelea, ndio utaona kabisa na maandiko yanasema Mungu akasema. Bwana na akukemee shetani. Yaani shetani anataka kupiga mtu ibadani. Shetani anataka kupiga mshirika, kupiga mchungaji ibadani. Ni ajabu sana. Mungu akasema wewe basi basi, kama ni utani umezidi sasa. Mungu anakaribia kusema kama ni utani umezidi sasa. Kama ni utani umezidi sasa. Bwana anakaribia kukemea mtu sio muda mrefu. Na mtu mmoja aseme amen. Nafikiri nimerudi sasa. Tukae chini.